Mstari wa 44 anasema, anazungumza habari ya ufalme. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda kauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Unaona hapo? Akauza vyote alivyo navyo kwa ajili ya kununua hilo shamba. Leo hii hazina ambayo iliyositirika. Kusitirika manake ni nini? Imefichwa. Kwa sababu imefichwa, haionyeshi uhalisia wake. Kwa sababu uhalisia wake unakuja kuonekana kwenye matokeo yatakayofanyika kwangu mimi. Na mtu anataka aone uhalisia wa hicho ama wa lile neno la Mungu. Hauwezi kuona uhalisia wa neno. Ndio maana mtu anakaa ameokoka, alafu anaomba, sisemi kwamba tusiombe, anaomba. Lakini wakati anapoomba, anaomba Mungu kwa ajili ya jambo fulani, taabu yake, shida yake na nini. Lakini wakati anapoomba, matazamio na mategemeo yake ni kwamba Mungu labda atakuja amwambie, sasa Elena mwanangu, nimekusikia. Kwa hiyo naenda kuwapiga wale watu wote waliokutesa. Naenda kukuletea pesa. Na yaani mtu anategemea majibu ya namna hii. Lakini Mungu hafanyi kazi hivyo. Maana neno lake ni hazina iliyositirika. Anasema hapa mstari wa 30, mstari huu wa 34, asema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mfano, kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Nitatamka yaliyositirika tangu awali. Neno la Mungu ni mbegu ambalo limesitirika tangu awali. Ndiyo maana hata kwenye hiyo Yohana sura ya kwanza mstari huo wa kwanza mpaka wa 4 anaposema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Sasa hicho ni kitu kilichositirika, na hata hapo anapozungumza bado kimesitirika. Ndio maana mpaka sasa, pamoja na kwamba imeandikwa hapo kwenye kitabu, bado watu hawajaweza kuelewa uwezo ulioko katika neno. Hawajaweza kuelewa uwezo ulioko katika neno. Wanataka wamuone Yesu na kanzu amekuja, ndio wanaelewa kwamba sasa Yesu amenitembelea. Lakini Yesu kumbe anatutembelea kila siku kwenye neno lake. Lakini kwa sababu ni neno lililositirika, lazima mimi nipatie nafasi neno hilo lililositirishwa ama lililositirika liweze kufunuliwa kwangu, na likiingia ndani yangu libebe uhai ambao utazalisha uzima ambao mimi nitaweza kumtambua Kristo kupitia hilo neno ambalo limeletwa kwangu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa maana yake ni kwamba lile neno likishaletwa kwangu likafanye kazi ambayo itanipa mimi kuujua uweza wa Mungu, nguvu zake na mamlaka yake. Kwamba mimi siwezi kumjua Yesu kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa neno lake, ambalo kwenye neno lake ndio kumebeba uweza, nguvu na mamlaka. Kwamba ile mamlaka yake ataidhihirisha katika utendaji. Akidhihirisha katika utendaji, nimemuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemuona Yesu. Sasa hii ndio anasema kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na hazina. Ni hazina ambayo iliyositiriwa. Kwa hiyo mtu anayetafuta hazina ya Yesu Kristo alitafute neno. Alitafute neno la Mungu, alitafute neno la Kristo. Ukilipata neno la Kristo na likajaa kwa wingi ndani yako, umeipata hazina iliyofichwa, kwa sababu itaanza kufunuliwa kwako. Itaanza kufunuliwa kwako. Anasema huyu mtu alipoiona ile lulu kwenye shamba, akaenda akauza mali zake zote ili alinunue ile shamba. Kwamba anajua hazina iko hapo ndani, mimi nanunua hii plot. Sio kwamba alikuwa na shida na plot. Kwa hiyo gharama ya plot inaweza kuwa ilikuwa kubwa, lakini aliangalia thamani ya lulu. Ile thamani ya lulu ndio ilimpa yeye kwenda kuuza kila kitu, kwa sababu alijua hicho nilichokipata ndio maisha yangu yatasimama. Na leo hii mtu ameokoka, hana uwezo wa kutegemea neno ili maisha yake yaweze kusimama. Bado anayumba, bado anahangaika, bado anaona kwamba neno halina kazi. Neno ni hazina iliyositirika Bwana.
Ni hazina ambayo ukiweza kusimama nayo vizuri ina uwezo. Na sisi tumeshuhudia hapa asubuhi wakalipiwa na deni waliokuwa wanapigana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasomeshewa na watoto. Hata mimi pia nimemuona Mungu kwa jinsi hii. Wakati Mungu akisema ya kwamba nitafanya hivi na hivi, watoto wako watakuwa kichwa na sio mkia. Sasa hiyo wamerudishwa, wako nyumbani, wana mwaka nyumbani, hawaendi shule, hakuna school fees. Yeye anasema watakuwa kichwa na sio mkia. Wanaenda kuwa kichwa wapi sasa wakati hawawezi kwenda shule na wako nyumbani wamekaa na hakuna chakula? Wataenda kuwa kichwa wapi? Na mimi kama mwanadamu unafikiria kwamba nataka wasome. Ni kweli ilikuwa ni ndoto yangu, nataka wasome wafike mahali fulani, lakini imefika mahali uwezo wa kusoma sina. Mungu amekata kona zote, kwa hiyo hakuna. Lakini nini alikuwa akitafuta? Alikuwa anatafuta nitegemee hazina iliyokuwa imesitirika ili ifunuliwe kwangu, ndio niweze kuona uwezo ulioko katika neno lake. Na mimi nilipopata ile hazina na watoto walisoma, nilipoipata ile hazina imenitunza. Nilipopata ile hazina watoto wangu wamekuwa wakuu kama alivyosema. Si kwa sababu wamesoma. Sikiliza nikueleze. Tu mwingine anasema nifanye hivyo, mimi anawadanganya kwa sababu ya watoto wangu wamesoma. Mimi si kwa sababu wamesoma. Kusoma kwao ni kwa sababu kuna hazina ilikuwa imesitirika. Nilijua. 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 Na nilipoijua, Mungu mwenyewe ndiye aliwabeba akawapeleka alikotaka waende na kwa jinsi alivyotaka waende. Hata shilingi haikutoka mfukoni kwangu kwa sababu nilikuwa sina. Kwa hiyo kama nilikuwa nategemea pesa, wakati nikipanga mipango ya kuwasomesha, nilikuwa na pesa, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nina uwezo wa kuwasomesha. Hata Ulaya nilikuwa na uwezo wa kuwapeleka, na ndio maana matumaini yangu yalikuwa hapa. Lakini akasema lazima ujue hii hazina uwezo wake, la sivyo hakuna mahali watafika hapa. Kwa hiyo ilibidi akate kila kitu, kila kitu kikaondolewa, na ndio wakati huo akawabeba yeye akawapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni hazina, wacha kuhangaika. Ukiipata hazina, ukiijua hii hazina ambayo ni neno la Mungu iliyositirika, haiwekwi wazi kwa kila mtu. Kama ingekuwa inawekwa wazi kwa kila mtu, kila mtu angeweza kuijua. Iliwekwa wazi kwa wale Wayahudi hawakuweza kutambua. Yesu alipowaambia mimi ndio chakula cha uzima, aliiweka wazi, lakini hawakujua ile lulu. Na inaweza ikawekwa wazi na usijue. Ile unatakiwa kufanya nini? Kuingia gharama. Yule mtu alipoiona ile lulu aliuza kila kitu. Na wewe usipokubali kuhakikisha kwamba kila kitu lazima kila kitu kwenye maisha yako lazima ukitiishe chini ya hiyo hazina ya neno ili ndio kiweze kutembea. Utaenda kwenye maisha ya kukwama kila siku itwapo leo. Maisha yako hayawezi kunyooka. Kwenye utumishi utakimbia, kwenye wokovu utakuwa unakaa saa ingine unasema kwa nani ananiona hapa nikiiba? Kwa nani ananiona hapa nikifanya hivi? Hayo ndio itakuwa ndio maisha, na ndio maisha ya watu wengi waliookoka. Ujasiri unapotea, na ujasiri unapopotea hakuna kitu ambacho mtu anaweza akafanya kwa ajili ya Bwana. Hazina haiwezi kufunuliwa hadi mimi nifunue kifuniko cha utumishi na wito wangu kwa kufanya ninayotakiwa kufanya, kwamba natakiwa kuishi vipi, natakiwa kuwa vipi, natakiwa kuwa nani, natakiwa kuwa wapi. Nikiweza kuyapata hayo, basi hayo mengine yatafanyika. Hazina iliyositirika itafunuliwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafasi yetu sisi kama watumishi, ama nafasi yake ina maana, nafasi yangu mimi ina maana mimi kama siko kwenye nafasi yangu, kama mimi sina makao, ina maana kuna mahali naelekea pasipo pazuri ama pasipo sahihi. Nikisema kama siko kwenye nafasi yangu ama kama siko kwenye makao yangu, manake ni nini? Manake ni kwamba kama hiyo hazina ya Mungu haijafunuliwa kwangu, ikawa hai kwangu, ikawa wazi, nikaijua na nikaanza kuishi katika hili, na kuelekea sio sahihi, kwa sababu bado niko katika maisha ya kupapasa. Bado niko kwenye maisha ya nini? Ya kupapasa. Na maisha ya kupapasa ni kuna mahali ama kuna wakati nitakuweza kuharibu.
Abrahamu aliambiwa toka huko kwenu uende mahali usikokujua, mimi nitakubariki huko. Hiyo ilikuwa ni hazina iliyositirika ambayo lilikuwa ni neno Bwana amempa, lakini hakuwa na maswali kuuliza, alienda asikokujua ili akabarikiwe. Lini ajui, wakati gani ajui, lakini alienda. Sasa na mimi natakiwa kuyatambua hayo ili niweze kuishi katika kufunuliwa kwa hiyo hazina ambayo imesitirika kwa wengi, na kwa sababu imesitirika kwa wengi inakuwa ngumu kueleweka na hata kuaminiwa. Mtu anakaa na kuangalia anasema, wewe unasema mambo gani, mbona mimi sikuelewi? Nasema hivi, neno la Mungu ni hazina iliyositirika, haijafunuliwa kuelezwa utendaji wake kazi. Utendaji wake kazi ina maana nikibonyeza button ya kwanza ili niingie ndani, ndio nitaona utendaji wake wa kazi wa hatua hiyo. Nikibonyeza button ya pili ili niingie ndani, ndio nitaona uweza wake wa kiutendaji kwenye ngazi hiyo. Na hii ndio system na style ya Mungu alitembea nayo na taifa la Israeli. Walijua tu kwamba wanatakiwa kwenda wapi, na sisi tunajua kwamba sisi ni wabarikiwa, lakini hizo baraka nazipataje? Lazima ni press button ya kwanza, niingie kwenye hatua ya kwanza, nione uwezo wa kiutendaji, ndipo sasa nitaingia kwenye hatua ya pili. Lakini sisi tunataka kwamba nikiomba Mungu akaniletea pesa zote aje aniwekee hapa. Nenda kwa Freemason wanafanyaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kule wanafanya hivi. Utakuta tu pesa zinazaliwa kule ndani ya nyumba. Mungu hafanyi hivyo. Mungu ana kanuni zake. Na hizo kanuni ndio maana anasema kwamba imesitiriwa ili iweze kufanya kazi. Taifa lake la Israeli alitembea nao hivyo. Na alitembea nao hivyo, walipovuka ng'ambo ya kwanza ndipo wakajua ng'ambo ya pili ikoje. Hawakuijua ng'ambo ya nne kabla ya kuifika, ila walijua wanaenda Kanaani, lakini hawakujua wapi wanapita. Ndio maana hata walipofika bahari ya Shamu walipress button hiyo, wakafika pale, tunaendaje? Wakaambiwa tumia fimbo, na wakavuka. Walipovuka walijua biashara imeisha, sasa tunaenda. Wanakutana na vita huko njiani, wana press button nyingine, wanaenda, wanajua sasa tumemaliza, wanakutana na nyingine tena, wanakutana na nyingine tena. Ikawa ndio mara wanajikuta jangwani, mara wanakuta wako mahali ambapo hawaelewi. Sasa hayo ndio yanayosababisha sasa tunashindwa kuiruhusu hazina hii iliyositirika iweze kufanya kazi, kwa sababu taifa la Israeli walipokuwa jangwani walipiga kelele, wakanung'unika, wakalalamika, kwa sababu hapo ndio mahali mtu atakumbuka ya kule, na ukishakumbuka kule hazina haifunuliwi tena. Yaani hii kitu inafanya kazi systematically, haitafunuliwa kwa sababu ni lazima nibonyeze button ya moja ndio nitaingia kwenye ya pili. Nikishafika nikaanza kuzurura hapo jangwani, ndio imetoka, nabakia hapo, sitaona kinachoenda kufuata kule chini. Na hii ndio inayofanya watu sasa hivi kila mmoja anakimbia anaomba, kila mmoja anaomba, kila mmoja anaomba. Hatuko hapa kusema kwamba watu tusiombe, lakini tuko hapa kuwajenga watu kwenye neno ambalo neno lina utendaji kazi wake ndani yetu. Na nisipoweza kuliruhusu lile neno likatenda kazi, hakuna mahali nitaenda. Na kama sitajua neno la Mungu linatendaje kazi, ni sitaweza pia kuliruhusu likatenda kazi. Nitakimbia njiani kama hawa wa taifa la Israeli walivyokimbia, wakashindwa walipofika jangwani. Kwani Mungu alipokuwa anawapitisha jangwani alikuwa ajui? Alikuwa anajua. Kwa hiyo kila hatua wao walitaka kumtangulia Mungu. Hawakusubiri ile hazina isitiriwe kwa ifunuliwe kwao. Mbona walipofika pale bahari ya Shamu wakapiga piga kelele, wakapiga piga kelele. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, Baba ndio nini? Akamwambia, kwani wewe una nini? Nina fimbo. Akamwambia, na upige sasa watu wavuke. It was just simple like that. Na upige kwenye maji watu wavuke. Na ndivyo ambavyo hata kule jangwani walikokuwa wanapiga piga makelele, ilitakiwa iwe hivyo. Kila hatua walikuwa wanaenda nayo kulikuwa kumeandaliwa kitu kwa ajili yao. Na sisi kila hatua tunaoenda nayo kuna vitu ama kuna kitu kimeandaliwa kwa ajili yetu, lakini kimesitiriwa kwa sababu nikikijua sitaweza kukifikia, nitaharibu thamani yake kabla ya kukifikia. Kwa hiyo nifike hatua moja, Ndipo nifike hatua ya pili. Israeli walipewa mana, wakatukana na mana. Walipewa kware, wakatukana na kware. Chochote walichopewa kule walitukana. Muujiza waliofurahia ni kuvuka bahari ya Shamu. Why? Kwa sababu walimuona Farao nyuma. Kwa walipoona wamevuka, wakapiga tamrini, wakaimba na kwaya na nyimbo zikatungwa pale, wakaimba wakamfurahia Mungu. Lakini huko kwengine waliishia kunungunika na kulalamika. Kwa hiyo walivyoendelea kunungunika ndivyo ambavyo ile hazina ilikuwa inaendelea kufichwa mpaka wengine wakaishia jangwani. Kwamba Mungu, usifikiri kwamba Mungu ni mjinga. Wakaishia jangwani, hawakuweza kufika. Kwa sababu hata alipotuma watu waende wakaangalia ule mji, bado wakarudi na habari mbaya. Akasema basi siwezi kuifunua hiyo hazina, ila nitaifunua kwa Caleb na Joshua, kwa sababu wao waliona. Walipofika kule waliona ile hazina iliyokuwa imefichwa, waliona. Waliona kwa sababu gani? Walitembea katika lile neno, wakajua ya kwamba hawa watu hata kama wanaonekana ni majitu, lakini neno la Bwana linasema nini? Alituambia nini? Hawa watu wameshaondolewa ule utisho kwao, hawana kitu tena. Kwa hiyo sisi tunasimama na neno la Bwana, tusiogope, tusiogope, tutafika. Sasa na sisi neno la Mungu limesitiriwa, alafu mbele yako utamuona giant huyu, mbele yako utamuona shetani huyu. Lakini je, utaamini nini? Utafahamu kwamba kuna neno limefichwa ambalo hilo neno linatakiwa lifunuliwe kwangu. Neno lile litafunuliwa kwangu wakati yule adui ameondoka hapa. Lakini anaondokaje hapa? Pale mahali mimi nitakapoamini kwamba kuna neno ambalo linatakiwa lifanye kazi kwangu mimi, na hilo neno linalotakiwa kufanya kazi ndani yangu ni mimi sasa ndio natakiwa ni press ile button, ni finye ile, hiyo nikisema button si mnaelewa, nifinye hicho kidude, alafu kisha mlango uweze kufunguka. Sasa mimi nikifika mahali kama hapo, naanza kupiga makelele, naanza kuhangaika. Button iko hapo, natakiwa kupress, lakini siwezi kupress. Napiga makelele, nitalaumu, nitaanza kuona sijui nini, sijui nini, sijui nini. Pale mahali ambapo napotakiwa pakugusa sipagusi, kwa sababu kipindi hiko ni kipindi ambacho kila mtu anakuwa amepoteza nguvu ya kusoma neno. Kipindi hicho mtu anakuambia na kanisani siendi. Si alituambia Edward hapa, mtu akaacha anakuja kanisani miezi miwili. Kipindi hicho ni kipindi ambacho kila kitu kuhusu Mungu unakiona hakina maana, kwa sababu ile hazina imefichwa. Kwa hiyo huwezi kuiona. Kwa hiyo kwa sababu huwezi kuiona, huwezi kutambua thamani yake, huwezi kujua ukuu wake, huwezi kujua uweza wake, na huwezi kujua mamlaka yake. Lakini katika sura mbaya hiyo hiyo ambayo utakao kuwa unakutana nayo hapo mbele, tafuta kuiona button ipi. Na maana wewe unakazania pale pale mahali ambapo unapotakiwa kwenye neno la Mungu, kwa sababu hapo ndipo hazina yake imefichwa na ndipo itakapofungulia. Ukiweza kujua ile button iko wapi, ukakliki hapo, utapita. Amen, utapita. 6, maana ziko 7, tumalize hiyo ya 7. 6 anasema ni Mathayo hiyo hiyo 13:45. Kwa hiyo mnaona huyu mtu aliingia gharama kauza kila kitu. Lakini kipindi hicho ndio kila mtu anapata uvivu kwa kufanya kila kitu. Neema Mungu itutoshe. Mathayo 13 mstari wa 45. Mstari wa 45 anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Yule alienda akanunua shamba, huyu akaenda akainunua hiyo lulu. Huyu ni mfanyabiashara, akaona lulu akasema mimi nitainunua, na akauza kila kitu ili aweze kuipata ile lulu. Na hiyo ndiyo gharama ambayo tunatakiwa sisi kuilipa, kwamba ninapotakiwa kupokea kitu lazima niwe makini sana katika kile ambacho ninachotakiwa kukipokea. Kwamba huyu aliona thamani ya ile lulu na akaona siwezi kuacha lulu hii ikaenda, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, lazima nitafute hii mali niwe nayo, kwa sababu nikitunza hii lulu baada ya muda fulani itanizalishia, na inunua na ihifadhi, itaniletea faida baadaye. Kwa sababu alijua thamani ya kile anachokinunua. Sasa na mimi Ninapojua thamani ya neno la uzima, kwa sababu lulu tunasema ni neno la uzima. Ninapojua thamani ya neno la Mungu, gharama yangu kubwa, maisha yangu asilimia kubwa yawe kwenye neno, na asilimia hiyo ndipo itakapoweza kuzaa neno lile, litaweza kufanya mazalio ndani yangu. Kuna kile kitabu changu cha kwanza nikasema kwamba Mungu anapatikana wapi, nikasema kwamba neno anakuwa rafiki yangu wakati amenijua na mimi nimemjua. Hawezi kuwa rafiki yangu mpaka aweze kujifunua kwangu wakati hatujuani. Na tutajuanaje kama hatujajenga urafiki? Na tunajengaje urafiki kama hatujakaa pamoja kwa muda? Kwa hiyo mimi lazima niwe na mazoea na mazingira mazuri na neno la Mungu. Neno la Mungu halitakuja kufanya kazi kwa sababu mimi niliomba nikitumia neno. Sasa tunasema kwamba kwenye maombi naomba nikitumia neno, lakini lazima neno hilo ninalolitumia nalitumia liwe linanijua na linanifahamu. Sisi ni marafiki. Siwezi kwenda kuliokota tu kwa sababu nina shida zangu huko. Kwa hiyo sasa nimeenda kuokota hili neno, kwa hiyo sasa ndio linisaidia kufanya vipi. Lina ufahamu kwa sababu neno ni uzima na ni uhai. Kwa hiyo halitafanya kile unachotaka lifanye. Kwa hiyo huyu mtu alipoona ile lulu akasema, mimi nitauza kila kitu, naitaka hii lulu nikae nayo, iwe sehemu ya maisha yangu, nitakaa nayo kwa sababu itanipa faida kule mbele. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kuwa. Neno linakaa ndani yako. Yesu Kristo alipochukuliwa na shetani akapelekwa kule kwenye kutestiwa, kujaribiwa. Alipopelekwa kule, kitu kilichomsaidia ama kitu ambacho kilimpa yeye kumshinda shetani ni kwa sababu neno lilikuwa limehifadhiwa ndani yake. Neno limehifadhiwa ndani yake kwa sababu yeye ndio neno. Na mimi pia neno linatakiwa likae ndani yangu kwa sababu neno, shetani analifahamu neno, analijua neno. Kwa hiyo anajua wakati unapoenda kuliokota tu na kutaka kulikusaidia huko, anafahamu. Na wakati ambapo ni rafiki wewe umekaa naye na mnajuana, anafahamu kwamba ulitumia muda wako, ulilipa gharama zako, uliuza mali zako ili uweze kukaa na kutumia neno, kujifunza neno ili liwe rafiki yako. Kwa hiyo inapofika mahali limetokea tatizo, neno anakuwa sehemu ya maisha yako hata wakati huo. Kwa hiyo hata ukilitoa lile neno sasa, unalitoa kwa sababu ni mali yako. Mnajuana, mnakaa pamoja, nyinyi ni marafiki. Huyu mtu aliuza kila kitu chake ili aweze kununua lulu hiyo aweze kukaa nayo. Lakini leo tunajua kabisa kwamba watu wengi ni kuja kanisani, akishatoka kanisani anarudi zake nyumbani, kila kitu ameacha. Na kila mtu ndio anataka kumtumikia Mungu, lakini hataki kutengeneza urafiki na neno. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukiwa hauna neno ndani yako, haiwezekani. Nasemaga siku zote kwamba utakuwa mganga wa kienyeji. Na watu wengi sana sasa hivi hawajali hilo. Lakini huyu mtu ameingia gharama akauza mali zake zote ili akae na lile neno, kwa sababu alijua hiyo ndiyo thamani yake. Sasa mahali popote atakapokwenda hilo neno litamsaidia. Mahali popote atakapokwenda neno litakusaidia. Kwa hiyo alifanya hivyo, na kwa jinsi hiyo akaingia hiyo gharama. Na sisi tunapashwa kuingia gharama hiyo, na watu hatutaki kuingia hiyo gharama. Neno la Mungu nani sio amefundisha asubuhi, sijui kama ni Abed ama ni Glory, kama ni jana ni leo sikumbuki. Lakini alisema neno likanigusa na Roho wa Mungu amenikumbusha. Akasema kuhusiana na nini? Zamani ni Glory. Akasema zamani watu walikuwa wanasoma neno, alafu unapata mtu anakuja kwa mchungaji ama anakuja kwako anakushirikisha, nimesoma hapa lakini sijapaelewa, nisaidie. Leo hakuna hao watu. Kila anayekuja kukutafuta anakwambia niliota ndoto, naomba unitafsirie. Ni kweli uongo? Wale watu hawako tena. Manake ni nini? Hakuna watu wenye urafiki na neno. Hawako. Kwa manake sasa hata asumbuke kwamba nimesoma hapa sijapaelewa, manake ni nini? Mtu anayesumbuka kwamba nimesoma sijaelewa manake ni nini? Manake ana urafiki na neno. Sasa anashangaa mbona hapa sijapaelewa? Kwa hiyo anahangaika ili aweze kupaelewa. Hamna mtu anayefuata mtu. Hata mimi hawanifuatagi. Wananifuata kuniambia ndoto zao ni watafsirie. Sasa msinifuate kwenye ndoto. Munifuate mkiwa mna neno. Mumesoma maandiko hamuyajui, njooni. Mkitaka kutafsiriwa ndoto nendeni kwa mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi siwataki. Mimi njooni mkiwa mnataka neno. Hapo ndio kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema watu wasiote ndoto. Lakini tunajifunza kuona kwamba wapi kanisa limepotea na likapoteza thamani hii ya lulu ambayo tunataka kuitumia, lakini hatutaki urafiki nayo. Tunataka kuitumia, hatutaki kuilipia gharama. Huyu mtu aliona lulu akauza kila kitu ili aweze kuinunua. Na mtu anasoma neno, na sijui watu wanasomaga vitu gani. Kwamba unasoma Biblia alafu unasoma unafika mahali hupaelewi na huulizi mtu. Kuna mmoja tu aliniuliza, hata sikumbuki nani. Pendo ndio huwa ananiulizaga. Upendo huwa ananitumia vimeseji vyake virefu, ananiambia habari ya neno. Nilisoma hapa mtumishi, lakini sijapaelewa. Na tujifunze katika hili. Kuna gharama ambayo tunatakiwa kuilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalize hapa hii ya saba ili tuingie kwenye maombi. Ya saba anasema Mathayo 13:47. 47 anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Hapa tunaona kwamba kuna juya limeachiliwa. Juya si ndio ndoano jamani, maana mimi viswahili vingine vimesikia. Kuna juya limeachiliwa ambao kwa ajili ya kukamata samaki. Na katika kukamata samaki mtu inakamata samaki wa aina zote. Samaki na matakataka na uchafu na nini vinakamatwa hapa. Na vinapokamatwa vinakuja kuwekwa pamoja. Vikishawekwa pamoja ndipo sasa Bwana anatuma watendakazi wake kuja kuvichambua. Vikishachambuliwa unaona kwamba neno limehubiriwa. Neno likishahubiriwa kuna kuchambuliwa mara mbili. Nitazielezea zote mbili. Neno linapohubiriwa, ama watu wameenda si kufanya uinjilisti ama si mkutano umefanyika whatever, lakini watu wamekuja kanisani na kadhalika, tunakaa pale. Kuna watu wa aina mbili, tatu, nne wanakuwa wako hapo kanisani. Lakini watu hao wakati wameshakusanywa huko wakaletwa, kuna wale wa kumaanisha, kuna wale wasiomaanisha, kuna wale wa kweli, kuna wale sio wa kweli, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa wakishafika pale, kitu ambacho kitakachowafanya wale watu waweze kuchujwa ni neno. Na hilo neno linatakiwa likae ndani yetu sisi. Kwamba ndani yetu sisi tutakapokuwa tunalihubiri sasa na kuliachilia, wale ambao sio wa kweli utaona wanaanza kuondoka mmoja mmoja. Utakuta siku ya kwanza mmefanya mkutano, watu wamekuja, mna watu 20, watu 20 wameokoka. Baada ya mwezi mmoja amebaki mmoja tu. Wengine walikuwa ni wakina nani? Wameondoka kwa sababu kile walichokitazamia sicho ambacho wamekiona. Kwa sababu neno sasa ndio linawatengeneza, ama neno ndio linawafanya wale ambao wakubaki wanabaki, na wale ambao sio wenyewe wa kuondoka wanaondoka, ama wale ambao pia ni walikuwa wameharibika wanatengenezwa na lile neno wanabaki. Sasa hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ile ambayo kwamba sisi pamoja na kwamba tunafundisha, wakishavuliwa wakaletwa haya na waletwa, watafundishwa neno, watafundishwa, lakini siku ya mavuno ni yake Bwana mwenyewe. Siku ya kuja kuchukua kanisa lake, yeye ndo anajua nani anaenda nani haendi. Kwa hiyo sisi tunafundisha, tunakemea akisema kemea, tunakaripia akisema karipia, kwa sababu ya wale ambao ni wa kutengenezeka basi na watengenezeke, na wale ambao sio wa kutengenezeka basi watabaki hivyo, kama watabaki na watabaki na watakaa ndani, lakini siku ile ya mwisho bado yeye bado, hata kama wamekaa wamebakia, lakini kule mvunaji wa mwisho ambaye ni Kristo Yesu atakapokuja kuvuna, akituma malaika zake, atawachambua wale walio wa kwake na wale ambao sio wa kwake. Sasa mstari wa 51 anasema, Yesu aliwauliza, mmeyafahamu haya yote? Wakamwambia naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake Na katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Kila mtu mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vya kale, vya vipya na vya kale. Manake ni nini? Manake kuyafahamu hayo, hiyo ni mifano alikuwa anasema nayo, lakini sasa anakuja kwenye conclusion. Conclusion yake, yani kuhitimisha kwake. Kuhitimisha kwake ndio anataka kujua mumefahamu nini katika haya. Haya nimesema na nyinyi katika mifano. Mumeelewa nini katika haya? Kwa sababu mtu yoyote ambaye ndani yake amebeba elimu ya ufalme wa Mungu, kuna hazina za aina mbili zitakuwa zinatenda kazi ndani yake, ama zitakuwa ziko ndani yake na zitatoka kutoka ndani yake. Kuna hazina ambayo ndiyo mpya, yani ni mpya, na kuna hazina ya kale. Hazina mpya ambayo itakuwa inatoka ndani yake ni namna gani atakavyokuwa anambeba mtu ama anawabeba watu ama anawasaidia watu jinsi ya kuweza kuishi katika maisha ya wokovu. Na hazina ya kale ni nini anachokuwa anakipokea kutoka katika yale ambayo yametoka katika elimu hiyo ya mbinguni, ambayo ndio katika elimu hiyo itafanya kazi ndani ya wale watu, hata wale watu waweze kubadilika na kanisa lipatikane kwa watu hao. Yaani hawa watu wapatikane kuwa kanisa, kwa sababu kuna kitu wamepokea na si chengine isipokuwa kilichotoka kwenye ufalme wa Mungu. Na hicho kilichotoka kwenye ufalme wa Mungu ndio kinachoitwa cha kale sasa, kwa sababu ni kitu kilichokuweko, ambacho kinadumu, ambacho hicho ndicho kinachoweza sasa kuleta badiliko ndani ya mtu. Lakini sasa leo unakuta kwamba elimu ya ufalme haipo ndani yetu. Na kwa sababu haipo, wale watu tunapowalisha elimu isiyo ya ufalme, uwezo wa badiliko kuonekana ndani ya watu hawa inakuwa ni hakuna. Na hiyo ndio taabu na shida ambayo tunaokuwa nayo na kukabiliana nayo. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikapokea kutoka kwake yeye Bwana, lakini yani kutoka kwake Bwana, na napokea katika hivyo vilivyositirika, kwa sababu amesema na vinena vilivyositirika, kwamba kuna vitu ambavyo vilihifadhiwa ili viweze kuja kutubeba sisi wakati huu na viweze kuja kutusaidia sisi wakati huu. Kwa hiyo Yesu Kristo amevifunua hivyo, ambavyo katika kuvifunua ndio haya anasema nao, wengine kwa mifano na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi sasa katika mifano hii hii anayosema nayo na kutokana na yale yaliyo ya kale ambayo ndio ni elimu ya ufalme, ndio itakayotuwezesha sisi sasa kuweza kuwabeba nayo watu, hata watu hao waweze kukaa katika nafasi zao na kuishi kama kanisa ama kama walivyokuwa wamekusudiwa. Kwa hiyo napokea kutoka kwake yeye Bwana, lakini napokea elimu ama napokea vitu vilivyositirika ambavyo na vya kale na ambavyo ni vipya, kwamba chochote ambacho kilikuwa kimefunikwa na kimefichwa Bwana hutupatia kwa ajili ya kuwalisha nayo watu. Sasa sisi tunapewa kukifunua kwa watu. Anasema mstari wa 53, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, na hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu ni mwana wa seremala. Mnakumbuka mahali tulianzia juzi, eh? Huyu ni mwana wa seremala, mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na maumbu yake wote hawapo hapa kwetu, hawapo hapa petu? Wakachukizwa naye, wakachukizwa naye. Huko wacha nisiendelee. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kimeonekana kwa Yesu Kristo ni kile ambacho wao walimuona kama mwana wa seremala, mali tuliachia. Kitu ambacho hawakujua ni kwamba hazina iliyokuwa imesitirika ndani yake, hiyo ndio ambayo Yesu alipoanza kuifunua na kuitoa, ndio ilileta udhihirisho wa kwamba Kristo Yesu ni nani. Na mimi na wewe ambaye sisi ni watumishi wa Mungu, unajua unaweza ukajiona kama jinsi ulivyo, kwa sababu hazina ambayo iko ndani yako, iliyositiriwa ndani yako, haijaanza kufunuliwa wala haijaweza kutolewa. Na watu wengi kama tulivyoanza tukasema ya kwamba wako watu ambao kwa kujiona kwamba duni, ama kwa kutokuelewa, ama kwa kudharau, ama kwa mazoea, ama kwa namna yoyote ile, Walifika mahali wakarudi nyuma, na waliporudi nyuma wakabakia kuwa mwana wa seremala. Lakini ile elimu ya ufalme ambaye Mungu aliweza kuiweka ndani yao ikawa haipo tena, na kwa sababu ilikuwa haipo wakawa watupu. Maana elimu ya ufalme ndiyo inayositirika ndani yetu, inasitiriwa ndani yetu kwa ajili ya kuweza kufunua yaliyo ya kale, ili kuwafikia watu katika yale ya sasa, ili watu waweze kuishi katika Mungu, lakini wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hali hii imetengeneza mazingira ambayo mimi lazima niweze kujua ya kwamba mimi ni nani, kwa sababu Bwana anaenda kutuwekea mafuta. Tumesema anaenda kuturejeshea wale ambao watakaorejeshwa, lakini lazima kwanza niweze kujitambua mimi ni nani. Nifike kwenye hiyo point ya kujitambua mimi ni nani, nilipoteza nini, mimi ni nani na nilipoteza nini, ni nini kilihifadhiwa ndani yangu ambacho sasa hivi hakipo, nini kilihifadhiwa ndani yangu ambacho sasa hivi hakipo. Kwa sababu kama sitatambua kilichohifadhiwa ndani yangu ambacho sasa hakipo, hata nikapakwa mafuta bado nitabakia sufuri. Lakini nitambue, ndiposa nitakwenda mbele za Mungu na Bwana aweze sasa kunirehemu katika hayo, ili sasa yale ambayo yalikuwa ndani yangu ambaye sasa hayapo yaweze kurejeshwa, ili yainuliwe ama yaibuliwe kwa upya, niweze kuingia kwenye kazi. Ndipo sasa itakuwa ya kwamba katika jinsi yoyote ambavyo mtu yeyote atakavyokuwa ananiona mimi, sitajiona kama wanavyoniona wao, kwa sababu ukijiona kama wanavyokuona wao, hauwezi kutumika katika ile ngazi na katika yale mafuta ambaye Mungu amekuwekea kutumika kwayo. Utajiona wewe ni yule yule, na ukijiona wewe ndio huyo huyo, bado nafasi ya kuvujisha mafuta bado ipo. Na kama nafasi ya kuvujisha mafuta bado ipo, ina maana kiriba chako bado hakijakaa sawa kwa ajili ya kuwekewa mafuta. Na kama kiriba chako hakijakaa sawa kwa ajili ya kuwekewa mafuta, wewe tulia tu, ikifika wakati wako kitawekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza la kwanza lazima utambue kwamba wewe ni nani, ulipoteza nini, nini kiliwekwa ndani yako ambacho sasa hakipo. Hiyo ndio hatua ambayo tutakao kwenda nayo. Kwa hiyo mimi nitaomba wale ambao ni wanafunzi, tulikuwa tumeshapita chuoni, tuje tu hapa mbele. Hichi ni kipindi chetu ambacho Bwana anataka atuhudumie kwa namna moja. Ni kipindi chako ambacho ni cha kutafakari, kwa sababu Yesu alisema mifano, mwisho aliwarudia wanafunzi wake, akaanza kuwauliza. Yeye watu walimuona kama mtoto wa fundi seremala, lakini kipindi hicho anasema na wao. Kumbuka aliingia sasa kwenye sinagogi, watu wakachukizwa. Kitu gani kiliwafanya wakachukia? Kwa sababu walikuwa wanamuona ni mwana wa seremala, ila yeye alikuwa anajiona ni mwana wa Mungu. Yeye aliona ule uweza ambaye Mungu alikuwa ameuweka ndani yake, na uweza huo ambaye Mungu alikuwa ameuweka ndani yake ndio uliowachukiza wale watu. Wale watu walimpenda Yesu kama mwana wa seremala, kama fundi seremala, kwa sababu walikuwa kwenye rank moja. Na inawezekana wewe kuna watu ambao walikuwa ni marafiki zako ama wamekuwa ni marafiki zako, na mkakaa mkawa kama marafiki, alafu kisha ukajikuta kwamba umepoteza kwa sababu ulijiona kwamba umefanana nao. Sasa leo anza kujitazama kwa lugha na kwa jinsi tofauti, ili katika jinsi hiyo sasa ndiposa mafuta atakapokuja kwako yaweze kufanya kazi yake. Maana mafuta haya ambayo Bwana anatupaka leo ni kwamba anatutoa kwenye anguko letu na kuturudisha kwenye nafasi yetu. Hiyo tu ndio kazi yake. Tupe wimbo hapo wakati watu wanatafuta.